Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imemkuta na kesi ya kujibu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu katika mashtaka matano ya ugaidi yanayowakabili. Uamuzi huo umetolewa leo Februari 18 mwaka 2022 mbele ya Jaji Joachim Tiganga baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wake siku ya Jumanne. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 ni waliokuwa makomando wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ, Halfan Bwire Hassan, Adam Kasekwa na Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Akitoa uamuzi huo, Jaji Tiganga amesema uamuzi huo umetolewa chini ya kifungu cha 41 na 293 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Makosa waliokutwa na kesi ya kujibu ni kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi kinyume na kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na cha tatu cha sheria ya kuzuia ugaidi. Makosa hayo wanadaiwa kuyafanya kati ya Mei mosi hadi Agosti 5 mwaka 2020 katika hoteli ya Aishi mkoani Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wanadaiwa kula njama za kutaka kulipua vituo vya mafuta na maeneo ya mikusanyiko ya watu katika maeneo ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, yakilenga kuleta hofu kwa Watanzania na kuleta madhara kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbowe na wenzake pia walikutwa na kesi ya kujibu katika shtaka la pili la kula njama ya kutenda vitendo vya kumjeruhi aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, lengo likiwa ni kuleta hofu kwa Watanzania na kutengeneza madhara kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kosa hilo wanadaiwa kukiuka kifungu cha 4 cha sheria ya kuzuia ugaidi. Mbowe amekutwa na kesi ya kujibu katika shtaka la tatu la kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili vitendo hivyo, ambapo anadaiwa kukiuka kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na cha tatu cha sheria ya kuzuia ugaidi pamoja na sheria ya uhujumu uchumi. Anadaiwa katika maeneo ya Dar es Salaam, Morogoro na Kilimanjaro alitoa fedha kiasi cha shilingi 699,000 kwa washtakiwa wenzake, ili hali alijua zitatumika kama sehemu ya kuwapata wahusika kwa kutenda makosa ya ugaidi kwa kulipua vituo vya mafuta maeneo yenye mikusanyiko ya watu Dar es Salaam, Mwanza na Arusha. Katika shtaka la nne la kushiriki vikao vya kupanga kutenda makosa ya ugaidi, washtakiwa wote walikutwa na kesi ya kujibu, ambapo wanadaiwa kukiuka kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na cha tatu na cha 5 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia ugaidi, kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi. Shtaka la mwisho linamkabili mshtakiwa wa pili Kasekwa, alikutwa na kesi ya kujibu ambapo anadaiwa alikutwa na bastola aina ya Luger A 534 0 alikutwa nayo maeneo ya Rau Madukani, Moshi, Kilimanjaro tarehe 5 Agosti mwaka 2020. Inadaiwa silaha hiyo ilipangwa kusaidia utekelezaji wa vitendo vya kigaidi na anadaiwa kuvunja kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2002 pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi. Aidha, mahakama hiyo imemkuta hana kesi ya kujibu mshtakiwa wa kwanza Hassan baada ya ushahidi wa jamhuri kutothibitisha kuwa na kesi ya kujibu. Upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando ulifunga ushahidi wake katika kesi hiyo ukidai tathmini yao juu ya ushahidi wa mashahidi 13 kati ya 24 iliyowapanga kuwaita mahakamani hapo imeonyesha Mbowe na wenzake wana kesi ya kujibu. Hadi jamhuri inafunga ushahidi wake, zimesikilizwa kesi ndogo mbili ndani ya kesi kubwa ambazo ni zile za kupinga maelezo ya onyo ya Kasekwa na Ling'wenya, lakini mahakama hiyo iliyapokea ikieleza yalichukuliwa kwa mujibu wa sheria. Mashahidi 11 waliopangwa kuitwa na hawakuitwa ni pamoja na aliyekuwa DCI mstaafu Robert Boaz aliyedaiwa kupewa taarifa za mipango ya Mbowe kupanga njama za kutekeleza vitendo vya kigaidi pamoja na mlalamikaji katika kesi hiyo. Wengine ni Sergeant Johnston, ASP Bakari Ngurungo, Kopro Hafidhi, ASP John Lukangira, Meja Matiku Joseph Chogoro, Abbas Lupa Konga, Sergeant Nuru na Esther Ndunhuru. Tumaini Chacha, mke wa mshtakiwa wa kwanza Hassan, na mwenye nyumba wake Mariam Juma Abdallah, Ni miongoni mwa mashahidi ambao hawajatajwa. Tumaini na Mariam wanadaiwa kushuhudia zoezi la ukamataji mali za Hassan tarehe 10 Agosti mwaka 2020 nyumbani kwake. Mashahidi 13 walioitwa ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi Ramadhan Kingai, Ruten Dennis Urio, mrakibu wa polisi Jumanne Malangahe, Inspekta Mahita Omar Mahita na Goodluck Minja. Wengine ni Anita Valerian Mtaro, Inspekta Swila, Inspekta Innocent Mdowo, mtaalamu wa uchunguzi wa makosa ya mtandao katika kitengo cha uchunguzi wa kisayansi cha jeshi la polisi Justin Kaaya, aliyekuwa msaidizi wa Sabaya. Mbowe na wenzake wanatazamiwa kuanza kuwasilisha utetezi wao ifikapo Machi 4 mwaka huu. Kutoka katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa Mungu hamna kukata tamaa. Sema amen. Amen.
Watatu ikiwa ni kesi nambari 16 mwaka 2021. Naam, kutoka katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania IOTV.